Mahali natoka, zile nyumba za affordable housing, ukienda pale Lurambi utapata kwamba zimejengwa, zipo na zingine bado zinaendelea kujengwa. Ukija kwetu kule Matungu ambako nimetoka, kuna zile affordable housing 300 units zimeletwa pale Khalaba KMTC. Unapata kwamba safari ya Singapore ambayo rais anazungumzia itaanza leo na itazidi kujengwa tukiendelea. Kwa hivyo sina
Kwa hivyo unataka kuniambia kwamba Rais William Ruto hana nia ya kukaa kwenye mamlaka kufikia mwaka wa 2055? Hiyo sio njama ama ni nia yake?
Sitaki nizungumze ifika wakati watazamaji watumie yale matamshi yangu wakati fulani vibaya. Yale ambayo najua Rais William Ruto aliomba kiti cha urais kwa miaka 5 na tena sasa hivi tunaona akizungumzia ya kwamba ataomba mwaka 2027, atarudi, atauza sera zake, achaguliwe. Iwapo atabadilisha katiba, kubadilisha katiba huwezi badilisha mtu mmoja. Atarudi azungumze na wananchi kama atataka kubadilisha, lakini kile ambacho najua rais anazungumzia two term. Ukienda ukiona kila mahali ambapo anaenda anazungumza mambo ya two term, kumaanisha kwamba anaridhika ama ataridhika na kupewa miaka 10.
Vincent, wacha tuseme wakati rais anasema kuhusiana na swala la Singapore, sio kampeni ya kura za mwaka 2027, kwa sababu nakumbuka mwaka 2022 alikuwa anasema kwamba mama mboga, bottom up.
Naam.
Sasa hii mambo yamebadilika kabisa, anasema kwamba Singapore. Nafikiri anazungumza yale ambayo watu pengine wanataka kusikiza tu ama kusikia, sio kura ambazo anatafuta.
Aha, kwangu mimi Kwangu mimi Felix, mwanasiasa ni mwanasiasa. Waweza zungumza chochote kwa ajili ya kushauri ama kutaka kupata uungwaji mkono kutoka kwa watu. Rais ni mwanasiasa, ujue hilo la cha kwanza. Na 2022 alitumia lugha ya mahasla, manake aliona kwamba ndugu Raila marehemu hayati pamoja na rais wa zamani Uhuru Kenyatta walikuwa wameshikana, na akaona kwamba ni matajiri, wamekuwa katika uongozi miaka mingi. Akasema akija na narrative ya hasala wananchi watampigia kura, na nafikiri wengi wa wananchi walifuata hicho kama kielelezo. Mimi sikumpigia Rais William Ruto kura kwa uchaguzi ambao ulipita. Nilipigia hayati Raila kwa sababu ajenda zake na zangu zilikuwa zikiendana sambamba. Na sasa hivi tulikuja tu pamoja na Rais William Ruto kwa sababu taifa lilikuwa limechukua mkondo mbaya. Kwa hivyo mimi naenda tu nikimuunga mkono rais kwa sababu anaposema tunaenda Singapore na naona anajenga nyumba zile ambazo anasema, na ukiangalia taifa la Singapore na Kenya utapata kuna tofauti ya population. Lile lina population kidogo, Kenya ina population kubwa na ni ndogo, huwezi compare na Kenya. Kwa hivyo Kenya labda kufika Singapore itachukua miaka mingi, lakini safari tayari imeanza.
Kwa hivyo Atito, unajaribu kuniambia kwamba wakati ambapo hizi nyumba za affordable housing zinajengwa, hilo linamaanisha kwamba tunaelekea Singapore. The same thing is being done in Angola, lakini hawazungumzii swala la Singapore. Kujenga nyumba, Tito, unasema kwamba tunaelekea Singapore kwa sababu ya kujengwa nyumba.
Singapore utapata kwamba chanzo kikubwa cha ile hiyo nchi kuwa na rasilimali nzuri ni majengo, kwa sababu soko zilijengwa kwa wingi, yani tunaita urban kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo tukiona urban centers mingi, utapata kwamba wale investors kutoka mataifa ya nje watakuja waweke mali yao pale na waajiri watu wetu, kwa sababu huwezi sema uko na biashara kwa mfano Bukembe ama tuseme kule Busia kama Nambale kwa soko, na unapata kwamba ile soko haina wafadhili wote, haina watu ambao wanaleta pale pesa za kuajiri vijana wetu. Kwa hivyo ule ujenzi wa hizi nyumba at least uta boost soko zetu ambapo investors watakuja, kwa sababu soko zetu tayari zitakuwa zimeendelea, ndugu Felix.
Vincent, tukielekea Singapore, nafikiri mimi na wewe kwamba tunajua kwamba kuna mambo fulani yanafaa yazingatiwe. Kwa mfano kule Singapore, you are guilty until proven innocent. Wakati ambapo kuna tunazungumzia masuala ya ufisadi, corruption. Hapa Kenya kuna mwelekeo upi pengine?
Nafikiri kasumba ambayo inatukumba kama taifa kubwa ni corruption, na ambapo rais, mimi ningekuwa mshauri wake wa karibu, ningemwambia kila yule ambaye amekuwa kwa uongozi wa tangulizi na wale ambao wako uongozini, tujue mtu ana mali kiasi gani.
Yes.
Kwa sababu hapa Kenya utapata kwamba mtu mmoja, mwakilishi hata wadi, MCA, ana mamilioni za fedha katika kaunti yake kwa muda tu mchache ambao ameingia labda kwa kiti cha uongozi, ama mtu yoyote tu, hata mwanabiashara ana milioni za pesa, lakini kwa njia ambayo alipata hawezi tuelezea. Iweje kwamba gavana mzima anaweza miliki mali ya mabilioni tuseme karibu 20? Hapo lazima tuwe na dukuduku, na nafikiri hapo ndio taifa letu limepotea. Rais angetaka vyema, ni ushauri wangu tu kwake ni kwamba tuangazie hili suala la ufisadi, aanze na wale ambao wako karibu na yeye, au mawaziri wachunguzwe. Maanake tuliona Waziri Mithika Linturi ambaye aliondolewa wakati fulani akiwa ameleta mbolea gushi, ya kwamba tunaambiwa akaunti yake ilikuwa na mamilioni za fedha. Watu wanauliza kwa huu muda tu mchache wa miezi ambayo amekuwa uongozini, hizi milioni ametoa wapi? Kuna watu wengi katika serikali ambao wana pesa hawawezi elezea zimetoka wapi. Na mtu wa kwanza kulaumiwa, mimi nalaumu mwananchi wa Kenya ambaye ni mpiga kura. Manake hizo fedha ndio zinatumiwa tena kuwanunua hawa wananchi, kuwarudisha hawa watu mamlakani. Tumeona hata gavana mmoja akiangushiwa mali yake juzi, manake tunaambiwa leni ile ya reli inastahili kupita pale, na hiyo reli itaajiri watu, inasafirisha mali kutoka nchi fulani kufika nchi fulani. Nafikiri tukianza vile rais alikuwa ameanza, tumemwona aliyekuwa gavana wa Kiambu Waititu, sijui kama baada ya kondani, wewe mwanahabari unaweza tuambia. Kwa hivyo tungekuwa na watu kama hawa watiwe mbaroni wengi, wengine hapa Bungoma, wengine walichukua mahindi ya watu, wako uongozini wanaongoza watu, ndugu Felix.
Vincent, nakumbuka hivi majuzi Auditor General alizungumza akasema kwamba taifa linapoteza shilingi bilioni 3 kila siku kwa ufisadi. Uhuru Kenyatta, nakumbuka wakati wake pia alizungumza akasema kwamba huwa tunapoteza takriban shilingi bilioni 2 kila siku kuhusiana na swala la ufisadi. Kwa sasa imeongezeka bilioni 1, about 3 billion ambazo huwa zinapotea kila siku. Lakini unasema kwamba tunaelekea Singapore wakati ambapo tunaweka majengo, nyumba za kuishi. Are we being realistic here?
Nafikiri vile nimesema rais kujenga taifa la Kenya liwe katika njia ya Singapore ilikuwa ni ajenda yake. Kwa hivyo yeye anafanya kulingana na ajenda zake. Swala la ufisadi halistahili kuzungumziwa na mrengo fulani. Nafikiri swala la ufisadi ni swala la tunasema a collective responsibility kuanzia kwa mwananchi hadi juu. Ufisadi umeanzia hata kwa ukienda hospitalini wanataka kusikia unaongea lugha gani ndio kuhudumie haraka, ndugu yangu Felix. Ukienda police station, yule ambaye ana fedha nyingi ndiye atasikizwa, ama yule ambaye amevalia tai vile umevalia. Mimi nikienda na hii vitu yangu hiyo ataona huyu kijana hana kitu. Kwa hivyo taifa la Kenya ufisadi unaanzia hapa, hata kanisani pale unapata watu wanapigania uongozi. Kwa hivyo suala la ufisadi sio suala la kupigia siasa hata kidogo. Tuanzie hapa nyumbani mashinani, pale kwa MCA, tupande hadi kule juu. Tujiulize hawa viongozi ambao tunaweka mamlakani ni watu ambao wana nia nzuri? Manake hawa watu ambao tunazungumzia viongozi ambao wako serikalini sasa hivi, nyani ni wale wale tu ndugu yangu, misitu ndio tofauti. Umesema Rais Uhuru Kenyatta alizungumzia swala la ufisadi. Rais Uhuru Kenyatta, kuna mawaziri ambao walikuwa serikalini mwake walishtakiwa, walikuwa wakimuunga mkono kwa sababu ya ufisadi. Na hao hao mawaziri tena wengine wako katika waziri ile tume ya mawaziri ya rais wa sasa. Kwa hivyo hakuna tofauti, hatubadilishi chochote. Ni wale wale tu ambao wana mamilioni za fedha ambazo hazijulikani zinatoka wapi, ambao
Kwa hivyo hii safari ya Singapore kidogo ni kampeni tu, sivyo?
safari ya Singapore kwa njia moja, mimi nitasema rais ni mwanasiasa anatafuta kura, na pia huenda ikachukua muda. Sio Rais William Ruto atatufikisha Singapore, lakini tayari ameweka foundation ya kuonyesha kwamba tunaweza kuwa katika safari ya kwenda Singapore. Na pia ndugu Felix, rais amejaribu kuonyesha kwamba nchi ya Kenya ina fedha.
Yes.
Manake haya majengo ambayo yanajengwa, ukienda kule Mukuru Nairobi, utapata kwamba ni majengo ya mabilioni za pesa. Kumaanisha kuna fedha tu ambazo ziko katika ile taifa la Kenya, lakini zinachukuliwa na watu. Kwa hivyo atangulie kuziba haya mashimo ambayo wale wabunge wezi wa mahindi ya watu na wale wengine Wanatoa hizo fedha kutumia kwa njia ambayo haifai. Tuambie mbunge fulani anapata mshahara fulani, tufanye kweli audit, tuone kweli huo mshahara unaendana na mali ambayo ako nayo, kwa sababu bunge wengine mtu wewe mbunge unatoa pesa kununua ndege, ndugu yangu.
Unajua kuna swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize, lakini kuna mtazamaji mmoja amenitumia rafa. Nafikiri kabla hatujaenda kwa mengine utajibu hilo, kwa sababu anasema kwamba Tito, unazungumza ni kana kwamba umesahau matukio ya mwaka 2024, Juni 2024, wakati ambapo vijana wa Gen Z waliuawa wengi, wakati ambapo walikuwa wanaandamana kuhusiana na ule mswada wa fedha. Lakini sasa Atitwa anaunga serikali mkono. Umesahau mambo kama hayo kwa sababu ya Singapore?
Ndugu Felix, nilikuwa hapa studioni wakati fulani nikakwambia vijana wa Gen Z ilikuwa ni mori, walikuwa kweli wanahisi kwamba taifa linachukua mkondo mbaya.
Nakumbuka. Yes.
Na wale walioandamana mara ya kwanza walikuwa na nia nzuri, lakini wale walioandamana mara ya pili, hata mwenyewe ulikuja ukashuhudia, walikuwa na influence ya mirengo fulani ya kisiasa ambao wanasiasa kadhaa walitaka kujiridhisha kisiasa. Vijana wa Gen Z walipoandamana mara ya kwanza walikuwa wanalalamikia kwamba ule mswada wa kifedha haukuumaangazia masuala muhimu sana ambayo ilikuwa ni uchumi umepanda. Kweli tulipoangalia tulipata kwamba vijana wengi walikuwa wakiteseka, ambapo rais ukiangalia sasa hivi kuna mradi wa Nyota ambao vijana wanapata shilingi 20,000.
Nani ni mfadhili wa Nyota, wa mradi wa Nyota? Nani anafadhili mradi wa Nyota?
Kuna Benki Kuu ya Dunia ndio iliyotoa fedha na ikauliza serikali ipeane namna timeline, namna inastahili kutekeleza ule mradi wa Nyota. Na kwa hivyo rais kwa njia
Atitwa, who should be doing this project? Kwa sababu tunamwona Rais William Ruto mwenyewe anatembea katika kila kaunti akizindua mradi wa Nyota.
Nafikiri iwapo mradi huo,
Sio Oparanya na pengine mawaziri wengine?
Oparanya ni msaidizi tu wa Rais William Ruto, ni mfanyakazi wa Rais William Ruto. Kwa hivyo iko tu chini ya wizara yake kutekeleza na kufikia vijana vile walivyokuwa akipeana mafunzo kwa vijana. Kuna cohort 1 ambao walifunzwa siku 4 wakaonyeshwa namna ya kutumia zile fedha. Shilingi 22,000 zilitumwa mara ya kwanza. Tena 22,000 zitatumwa mara ya pili. Watakuwa, nimeona hata wale maofisa wanatembea wakitaka kuona biashara gani unafanya. Kuna fomu ambayo hawa vijana wanajaza. Hizo fedha zitatolewa kwa mara ya pili kwa wale ambao wanafanya biashara. Nafikiri ndugu Felix, hizi fedha shilingi 22,000 zinaweza onekana kidogo kwa yule mtu ambaye ana mali, kwa yule mtu ambaye ana pesa, lakini zina impact kwa yule kijana ambaye anaamka na anabaki kwa kitanda na internet na data ya kitusi. Badala ya kutusi viongozi, ukitoa kichwa ya mtu ukiweka kwa sanduku, heri uende ukae kwa kinyozi yako ya shilingi 22,000 unyoe watu wawili kwa siku, urudi nyumbani na shilingi 200. Nafikiri hapo rais, ukiangalia Western pale Mumias Complex, rais alikuja akakutana vijana 11,000 kutoka kaunti ya Bungoma, Busia na Kakamega. Juzi amerudi na Vihiga. Juzi amerudi akachukua Trans Nzoia na Uasin Gishu akipanda namna hiyo. Kwa hivyo Western naweza sema tayari wale vijana ambao wamepata pesa za 22,000 ni vijana 11,000.
Huoni kwamba hiyo ni kampeni?
Ikiwa ni campaign, ndugu yangu, sisi
Kwa sababu kuna wale wanasema kwamba Vincent, wacha tuseme tu. Kuna wale wanasema kwamba ni mradi ambao pengine ungefanywa na waziri, lakini wakati ambapo Rais William Ruto mwenyewe anatembea, sa kampeni tu.
Hata ikiwa Ndugu, hii Kenya ina siasa nyingi, kwa sababu Oparanya angezunguka bado angesema tu rais amemtuma. Manake huyo Oparanya atarudi kuombea Rais William Ruto kura katika uchaguzi ambao unakuja ya 2027. Expect chochote kusemwa katika ulingo wa siasa.
Kwa sababu wakati inasemekana kwamba wakati rais anazungumza kuhusiana na huu mradi, hazungumzi, haweki wazi kwamba ni mradi ambao umeletwa na Benki Kuu ya Dunia.
Mwanasiasa hawezi kusaidia bure.
Anasema ni kana kwamba ni
Anaguzia juu juu tu.
juu juu tu, hata azungumza, hata aguzii mwenyewe.
Nafikiri hatuwezi jua wakati waliketi ndio wakakuja na huu mradi na rais walielewana nini. Kwa hivyo hiyo ni yao wasolve huko, lakini sisi kile ambacho tunajua kama huu mradi utafeli tutalaumu Rais William Ruto, manake yeye ndio dereva wa hii nchi.
Sina shida na kutaka kujua rais kama ana campaign 2027, hao vijana wataona wenyewe wakiona.
Kwa sababu kuna wale wanasema kwamba wakati rais anazungumza ni kana kwamba huu mradi ameuleta, hizi pesa zimetoka kwenye mfuko wake, kwamba anajaribu kupeana tu, ni pesa ambazo zimetoka kwenye mfuko wake, hataki kuweka mambo wazi.
Alisema alishirikiana na Benki Kuu ya Kitaifa. Kushirikiana hapo kumaanisha license. Nimeona hao vijana wameambiwa kwamba hawatasumbuliwa na serikali za kaunti. Nimeona wakiambiwa ya kwamba serikali pia ina nia nzuri, yule ambaye atakuwa amefanya hiyo biashara wataangalia wana serikali inatoa tena support gani. Kwa hivyo nafikiri ndugu Felix, licha ya kwamba tunaiangalia kisiasa, pia tuangalie ya kwamba imeajiri vijana wangapi. Kwa wale vijana 11,000, labda wale ambao wataharibu hizo pesa ni vijana 3,000. 9,000 wale ambao watatoka, ambao wameokoka kama mimi, watajua mahali wametoka, foundation yao ni gani ya maisha, na wajiajiri na waweze kutengeneza kinyozi, mwingine atatengeneza saloon na 22,000, mwingine hata labda anaishi nyumbani karibu na barabara ataweka kioski ya udongo, ndugu Felix, atajiajiri. Kwa hivyo tuangalie wakati fulani uzuri wa serikali na ubaya. Rais akifanya mambo ambayo hayafurahishi pia, wakati fulani nilikuwa hapa ukisikia nikilalamika mambo ya Nzoia na ambapo aliweza kusuluhishwa. Kwa hivyo sisi tu walisuluhisha na Nzoia, nafikiri changamoto sio nyingi kulinganisha na pale nyuma, ndugu Felix.
Walisuluhisha?
Wakati wa Rais Uhuru Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta mimi nampenda kwa sababu alikuwa anazungumza kwa ujasiri. Lakini kumbuka kwamba mafuta hata peke yake ya pikipiki yalikuja yakakosekana petrol station. Watu tulikuwa tunaambia tu vita sijui Ukraine sijui na wapi na Russia.
Russia.
Wakati wa Rais Uhuru Kenyatta hizi fedha za Nyota kwani hazikukuwepo ama angeenda kunegotiate zikuje? Kwa hivyo tuangalie yale ambayo rais anafanya mazuri na tusahau mabaya, ndio taifa liweze kusonga mbele, ndugu Felix.
Kabla sijasahau, kuna mmoja hapa ananiambia kwamba Tito anazungumza kwa sababu mbunge wake anaunga mkono Rais William Ruto.
Nafikiri
Sio sababu kwa sio kama ni jambo ambalo pengine linatoka kwa roho yako, kwa sababu pengine mbunge ambaye nafikiri huko katika afisi yake anaunga mkono Rais William Ruto, ndio sababu pengine Tito anazungumza hivi.
mbunge mheshimiwa. Mwanzo nataka nirekebishe, manake afisi ya mbunge inastahili kuwa na waajiri 17. Parliamentary staff na CDF ni kando na afisi ya mbunge. Ukienda katika wale ajiri 17 utapata jina langu haliko hapo. Kwa hivyo mimi tu nina urafiki na mbunge wa Matungu Mheshimiwa Nabulindo ambaye alisema ushikilie vijana wangu mkono wa Matungu, na pia akanipa kazi tu ya kumpiga picha. Kwa hivyo mimi sina payroll yote yenye mtu anaweza enda kusema kwamba mimi ni mwajiri wa mbunge. Yeye hata akinipea kitu kwa simu ananipea urafiki wangu na yeye, na pia mimi nafurahia miradi yake. Kwa hivyo hapo tu nimekuwa narekebisha hapo mahali pa mbunge. Mimi naunga Rais William Ruto mkono kwa sababu ninaona tayari amerekebisha, sio yule Ruto ambaye nilimjua, kwa sababu mimi sikumpigia kura kwa sababu ya nilimjua vile alivyokuwa pale awali. Mbunge Nabulindo haungi Rais William Ruto mkono kwa jina William Ruto. Anaunga kazi ambayo Rais William Ruto anaendelea kutufanyia pale Matungu. Ukiangalia kwa mfano kuna Titi na Mbereke ambayo tutazungumzia baadaye. Kwa hivyo mimi siungi mkono kazi ya Rais William Ruto kwa sababu ya mbunge, ila nazungumza yale ambayo mimi nayaona. Hata nyinyi wanahabari ndio mnatuletea hiyo taarifa, kisha baadaye sisi tunakuja tu kukutana nayo huku.
Kwa hivyo kulingana na wewe, wakati ambapo unazungumza kwamba unamuunga Rais William Ruto, ni masuala gani ambayo yanafanya unamuunga Rais William Ruto? Kwa sababu ya affordable housing
Mwanzo mimi simuungi mkono kwa sababu ya hilo, kwa sababu mimi naunga tu mkono ile kazi ambayo anafanya.
gani? Fanya nini?
One, affordable housing, ndugu Felix. Number two,
Kule umesema pale Matungu kuna 300 units
300 units zinajengwa hapo KMTC Khalaba, ambapo tumetaka wale watoto watakaoingia mwezi wa 4 pale KMTC wawe na mahali pema pa kuishi.
zinajengwa. Nataka nikuulize kidogo tu kabla hatujafika pengine kwa swala la Matungu. Affordable housing ni mradi ambao tayari serikali ya William Ruto ilianzisha. Ni wapi ambapo pengine watu wamepata nafasi ya kuingia kwenye hizi nyumba?
Mukuru Nairobi tumemwona rais mwenyewe akilaunch hizo nyumba, watu wakiingia.
Umeona watu ndani?
Watu wako, wanafunzi, hata shule iko ndani, wanafunzi wameingia.
Kuna pale police station iko pale. I was there, nimekuwa Nairobi, nimerudi tu wiki 2 ambazo zimepita. Na ukipigia mtu yote simu ambaye ako sehemu zile za Mukuru, siwezi fuatilia aftermath. Unajua tunaweza onyeshwa, lakini ukirudi nyuma labda upate mambo tofauti. Lakini watu wanaishi katika hizo nyumba vile tunazungumza sasa hivi. Na hizi zingine bado hazijakamilika. Hapa Bungoma nafikiri hazijakamilika na Kakamega, lakini rais alisema atatembea ili ahakikishe kwamba zinazinduliwa ziwe za msaada kwa watu wa eneo hilo. Na pia jambo la pili ambalo mimi nafikiri rais amebadilika, nitaona kama nitamuunga mkono 2027, nitarudi kwa wananchi wangu wa Mayoni wataniambia kama nitamuunga mkono, lakini sasa hivi natoa maoni yangu kibinafsi kwamba ukiangalia huu mradi wa Nyota kule Mayoni kuna watoto vijana 17 wanatoka wodi yetu Matungu kwa jumla wodi tano, sorry, vijana 70. Kwa wodi zote tano za Matungu utapata kwamba ni vijana karibu 3,000, vijana 350 ambao wamefaidika na mradi wa Nyota. Kuna vile vile swala hili ambalo amezungumzia juzi ya kwa runinga akisema kwamba wanafunzi wa JSS grade ya 10 hata kama hana sare aende shuleni, akae huko shuleni, mzazi atasuluhisha mambo mtoto akiwa shuleni. Na jana pia waziri wa elimu amesema kwamba mwalimu yote asipatikana akimtuma mtoto nyumbani. Nafikiri rais sasa ameanza kusikia mwananchi anasema nini.
Tito, nitakukatiza kidogo. Nilikuwa nazungumza na baadhi ya walimu. Nafikiri nimezungumza na wasiopungua, nafikiri ni walimu 6 juzi tu kuhusiana na swala la masomo JSS, wale wanafunzi ambao wanajiunga na grade ya 10. Na nataka nikwambie kwamba kuna baadhi ya shule kufikia sasa walimu hawajapata nafasi ya kufunza watoto wa grade ya 10 kwa sababu hakuna vitabu, hakuna mahali ambapo mwalimu atasema kwamba akienda kwenye darasa hajua ataanzia wapi. Kuna baadhi ya shule hazina vitabu. Kuna baadhi ya shule bado hazijapata fedha ama pesa. Na kuna baadhi ya walimu walikuwa wananiambia kwamba ndio rais ameagiza kwamba kila mwanafunzi aende shuleni, lakini watakula nini?
Ndugu Felix, nafikiri ni changamoto kubwa kwa taifa la Kenya, manake huu mtaala wa elimu Kenya haikuwa tayari imefikia kiwango cha kutoka 844 kuja mambo ya CBC. Nafikiri serikali pia inajaribu kukumbana na hii changamoto, na mwanzo mimi nitaenda kinyume kidogo na waziri wa elimu kwa sababu nimeona akitishia walimu akisema kwamba mtoto atakapofukuzwa nyumbani pia huyo mwalimu afukuzwe. Nafikiri sio lawama kwa walimu. Lawama haifai iende kwa walimu, lawama inarudi tu kwa Ministry ya Education. Warudi chini waketi. Kama swala hili la rais kusema kwamba uniform, watoto waende shuleni bila uniform. Nafikiri kuanzia next year kama rais anaweza kuwa anasikiza ground, heri wanafunzi hawa wapewe uniform shuleni. Na hawa wanafunzi, hii elimu ya JSS, shule ya sekondari junior iweze kurudishwa kuwa free. Maanake kama amesema watoto waende shule, kumaanisha anything can be made free. Ndugu Felix, nikijibu swali lako, nafikiri CBC bado ina changamoto. Tusilaumu mtu yeyote sasa hivi. Ndio tunajaribu kujikwamua kwa hili swali, lakini itafika mahali itakuwa sawa. Kwa sasa hivi kama mzazi anaweza nunua uniform anunue, kama hawezi waende vile rais amesema.
Na nilikuwa nazungumza na mwalimu mkuu wa shule fulani, sitaki nitaje. Alikuwa ananiambia kwamba ni wakati ambapo pengine wale ambao wako karibu na Rais William Ruto kumweleza yale ambayo yanafanyika pale ground, kwa sababu wakati ambapo anazungumza akiwa kule juu hafahamu yale ambayo yanatendeka hapa chini. Wakati anasema kwamba hataki kuona mwanafunzi yeyote yupo nyumbani, kila mwanafunzi aende shuleni. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika shuleni, kwa sababu lazima mtoto atakula, lazima mtoto atapewa vitabu na mambo mengine.
Vitabu.
Inakuwa ngumu sana kwa walimu wakuu kuendesha masuala ya shule.
Nafikiri wabunge wana kazi mingi ya kufanya. Wale ambao wanaweza mfikia rais kwa haraka ni wabunge. Kwa mfano nikizungumzia mahali ambapo mimi natoka, mbunge wa kule kwetu Mheshimiwa Nabulindo amechukua mwenyewe hatua siku 2 ya kuketi pale afisini kushughulikia wale watoto ambao walikuwa wamegwama nyumbani wa JSS. Tumeona akiwapea vitabu Na pia amewaandikia basari ya kwenda kuingia kwa hiyo shule. Licha kwamba rais ametoa amri wasiketi nyumbani, ila mbunge naye ameona hiyo amri peke yake haiwezi tekelezwa kwa sababu rais yako kule Nairobi ama atapanda aende Ulaya, lakini yule mzazi mtoto ataenda shuleni atarudi. Kwa hivyo nafikiri wabunge wamwambie rais wanapokutana naye kwamba kuna watoto bado wanateseka pale nyumbani, hawezi afford uniform hata shilingi 1,000. Na iwapo wabunge wanaweza ingia katikati wasaidie vile mbunge Matungu anafanya, nafikiri watoto wetu watakuwa shuleni. Kwa sasa hivi kama kuna mzazi ako na mtoto kule Matungu kwa boma, labda tu kwa hiari yake. Manake hata nimeona assistant chief tayari wameshatoka. Kama area yangu wamekuwa wakizunguka, Mama Angela nimeona akizunguka sana juzi na jana. Kule kwetu swala la masomo ya grade ya 10 ni talaumu tu mzazi, labda mwenyewe ndiye atataka kukaa na mtoto nyumbani. Lakini hizi sub county zingine naweza toa tu wito kwa wabunge ya kwamba njia rahisi ya kusaidia hawa watoto pale nyumbani, wapeleke ujumbe kwa rais, wamwambie grade ya 10 hadi kufika grade ya 12 watoto waweze kusoma bure. Na wale ambao wataenda boarding, basi inamaanisha mzazi ana uwezo kupeleka mtoto boarding, watafutie tu mtoto budget na mtoto aende asome. Naam.
Haya, na mtazamaji, sisemi kitu, zina kiri saa 3 zinaingia. Leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 26 Januari 2026, studioni naye rafiki yangu Vincent Atitwa Mumia. Mimi namuita Tairi 10. Lakini kwenye simu yangu nime I've saved you kama Tairi 10.
Hilo ndo jina watu wengi wanajua kule kwetu. Ukifika tu pale Mayoni kwa soko ama Shakula ama Marinda, uulize Tairi 10, utafikishwa haraka.
Kwa hivyo nikikwama pale Mayoni na nisema nataka Tairi 10 nitasaidika kabisa.
Utafikishwa nyumbani haraka. Lakini ukitafuta Vincent itakuwa ni ngumu kidogo.
Tairi 10, nataka tutoke kule, nataka tukuja hapa eneo la magharibi kidogo. Tuzungumzie kidogo siasa za magharibi. Tutaelekea kule Kakamega, utaniambia yale ambayo unafanya kule Mayoni, mambo ambayo yanafanya kwamba unajulikana na kila mtu. Eneo la magharibi lina viongozi wengi sana. Juzi umeona mkutano wa ODM kule Kakamega, mirengo miwili, ule wa Oparanya, CS Oparanya na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa.
Mirengo miwili. Gavana Barasa.
Ulimsikia Oburu Odinga akizungumza sema kwamba nilikuwa nimeitwa kule Butere nikunywe chai na mambo mengine kama hayo. Kuna tetesi kwamba yule waziri wa Oparanya alipata fedha ama pesa kutoka sitaki nitaje, lakini anasema kwamba alipata pesa kutoka kwa afisi kubwa hapa nchini, na kisha baadaye pia Fernandes Barasa akapewa pesa kuandaa ule mkutano wa ODM kule kaunti ya Kakamega. Kuna mvutano haswa kaunti ya Kakamega baina ya waziri Oparanya na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa. Hawa viongozi na ambao ni viongozi tunaweza sema kwamba tunawategemea sana eneo la magharibi, lakini wameanza kuvutana kabla ya kura za mwaka 2027. Wewe unatokea kaunti ya Kakamega, mbona yanafanyika hivi?
Naam. Ndugu Felix, mimi siko kwa chama cha ODM lakini naweza wapea ushauri tu. Oparanya yeye ni waziri kule juu kwa serikali ya Rais William Ruto. Yeye alikuwa katika chama cha ODM muda mrefu, hata akawa wakati fulani naibu kinara wa chama cha ODM.
Yes.
Nafikiri ana uzoefu fulani, anakifahamu chama cha ODM mahali kilitoka kwa urefu na kihistoria yake kwa urefu. Nafikiri malumbano yaliyo katika chama cha ODM kaunti ya Kakamega yalitokana na wenyekiti wa chama hicho. Tuliona mbunge wa Lugari Mheshimiwa Nabii Nabwera na gavana wakati fulani wa uchaguzi ukiwa umeandaliwa kama bado mwenyekiti wa chama hicho hayati Raila bado ni mzima, na tukaona wakati upande mwingine ukamtangaza Nabii na certificate nyingine ikatembea kwenye mtandao kwamba ni ya gavana Barasa. Nafikiri hapo ndo kuna shida. Mrengo wa Nabii Nabwera ni ule wa mama Elsie Muhanda na waziri Oparanya, na huku kwingine gavana Oparanya, gavana Fernandes naye pia na mrengo wake.
Waziri Oparanya.
Ni changamoto kubwa kwa chama cha ODM.
Warudi chini, waite ule mkutano ambao nimesikia wa NDC, waketi wazungumze, wajue shida iko wapi. Lakini ni mambo tu ya interest. Wanataka kuona nani atakuwa na ubabe katika kiti cha ugavana mwaka 2027. Nafikiri Elsie anajaribu kuvuta upande wake, gavana Fernandes anajaribu kuvuta upande wake. Na mimi nitampa tu gavana wangu ushauri kidogo tu, manake yeye ni rafiki wangu. Wakati fulani anakuwa rafiki yangu, tena wakati mwingine yeye mwenyewe anaachilia huyu rafiki. Unaona ndugu Felix vile maana sio mimi sina shida na gavana.
Sio nyinyi wote. Sio wewe una shida.
Lakini wakati fulani anaachilia urafiki wangu. Sasa mimi akiniachilia urafiki wangu, mimi pia naanza kumwona dukuduku kidogo. Mimi wakati fulani nilimpa ushauri gavana, nikamwambia hii vita vidogo vidogo wewe usiingie ndani. Fanyia watu wetu kazi, mambo ya chama wananchi wenyewe watatupanga. Oparanya yeye hana shida, amekuwa gavana, amekuwa mbunge, sasa hivi anacheza siasa za kitaifa. Anastahili kuconcentrate huko juu. Sasa atuambie mambo ya urais anaenda namna gani, aachane na mambo ya kupigana na mambo ya ODM. Kwa hivyo mimi si
Lakini nasemekana kwamba huu tofauti kati ya Oparanya na Gavana Fernandes Barasa sio wa jana, ni za kitambo kidogo.
Sio jana na ndio zote ni interest. Unajua pale Oparanya, unajua ni mwanzilishi, yeye ndiye alifanya nani akapata ticket ya ODM. Gavana Barasa akapata ticket ya ODM, yeye ndiye alimintroduce kwa Raila na Atwoli. Kwa hivyo anasikia uchungu akiona makovu yanampita. Manake anadai kwamba gavana Oparanya Barasa aliteka nyara county. Sasa hamtambui, ametengeneza marafiki wengine wageni. Na ikumbukwe
Lakini kama yeye yupo pale juu, yeye umesema kwamba anacheza pale juu, mbona anahusika pakubwa? Anataka kuhusika na mambo ya kaunti.
Wakati Oparanya alikosa kazi wakiwa wanavaa sufuria kwa kichwa, gavana Barasa alikuwa amemwachilia, hakuwa anampea kitu, anamtumia kitu kwa simu, hakuwa anakumbuka mzee. Unajua wazee wakiretire wakienda nyumbani, ndugu Felix, lazima uwatambue. Na nafikiri hapo ndo kuna shida ilitokea. Sasa alipopata kazi, unakumbuka hata EACC ilikuwa imemfuata, akaanza kulaumu gavana Barasa kwamba yeye ndiye anatuma watu wa mataka. Na wakati alirudi system akachaguliwa kuwa waziri, sasa ndio anakumbuka mahali alikuwa 20 baada ya 2022 kura na 2023 akiteseka. Kwa hivyo nafikiri anajaribu kufanya revenge ya kule nyuma. Na sio tu Kakamega, tunaona ODM hata kule juu ina shida, na nafikiri kwa ujumla ODM itakuwa na shida iwapo hawatajiandaa katika uchaguzi ambao unakuja.
Kweli inasemekana kwamba kuna ule mrengo wa wazee na mrengo wa vijana.
Na mrengo wa vijana. Na kila wakati wazee wana ubusara wao. Ukienda umsikize mzee ana point, lakini ukweli ni kwamba Oburu naye kukuja kuombea mtu kama gavana kura Kakamega itakuwa ni kazi ngumu, manake
Nilikuwa swali langu nilikuwa nataka nikuulize kwa sababu Raila Odinga alikuwa na ushawishi mkubwa sana. Angekuja hapa na ashike Vincent mkono aseme kwamba na huyu ungepigiwa kura, lakini Oburu,
Ukweli. Oburu hata yeye mwenyewe akirudi kusimama useneta kule bila Raila sasa hivi ataanguka, ndugu Felix. Kwa hivyo chama cha ODM kinamhitaji kila mmoja. Kinahitaji huyo mzee Oburu, kinahitaji Sifuna, ili waje pamoja, wasiwe na mgawanyiko wowote, manake tayari yule aliyekuwa akiwasaidia ama yule ambaye walikuwa akimsikiza pakubwa hayuko. Kwa hivyo hawafai wao wakipigana kwa lolote lile. Nazungumza hivyo kwa sababu mimi siko katika chama cha ODM na sitawahi kuwa katika chama cha ODM mimi. Ila nitaunga wale ambao mimi naunga.
you cannot say that bwana. Wewe bado ni mdogo, hujui mbele
Mimi chama cha ODM na mimi ni mafuta, ni maji na mafuta, ndugu Felix.
Kwa nini
Mimi najua chama cha ODM vile kinafanya mambo ya nomination wakati fulani. Kama huko kwa chama cha ODM lazima uwe na ushawishi. Mimi hata mtu aniambie leo nenda ukaingie kwa chama cha ODM, siwezi.
upewe tiketi?
Heri niende tu independent namna hiyo na wananchi wanisikize yale ambayo nitakuwa nayo wanipigie. Ni sawia na mimi kuwa katika chama cha DAP ambacho nilikuwa na Eugene Wamalwa.
Uliondoka
DAP mimi niliondoka kitambo na nilikuwa hapo kwa studio nilikuwa hapa.
Atito? Uliondoka?
Niliondoka DAP mimi.
Uko wapi?
Mimi sasa hivi ni chama changu ni wananchi wa Mayoni.
Hapana.
Chama changu ni wananchi wa Mayoni. Nilikuwa hapa nikaambia George Natembeya rafiki yangu.
Lazima uwe na msimamo bwana.
Nilikuwa hapa nikaongea na gavana wangu wa Trans Nzoia George Natembeya. Nikamwambia DAP haikupeleki mahali, akafikiria ni mzaha. Nikamwambia kura ya Malava Kama hautaenda wewe peke yako kama Natembeya, mtapoteza. Akafikiria ni mchezo. Wakati aliingiza Eugene Wamalwa katika siasa za Malava, na siku ya kupiga kura akaacha Eugene peke yake kwa ground.
Lakini wewe unamchukia Eugene Wamalwa.
Mambo ilianza namna hiyo. Simchukii Eugene Wamalwa.
Alikufanyia nini? Wakati ambapo unazungumza kuhusiana na DAP, sio mara ya kwanza nimekusikia ukizungumza kuhusiana na chama cha DAP.
Mimi
Kuna mambo pengine hayakuendea jinsi ambavyo ulitarajia pengine.
Mimi ni mmoja wa waanzilishi wa chama cha DAP. Ukienda pale utapata DAPK namba yangu, hata bado sijajiondoa lakini inasoma pale 1030 namba yangu ya chama cha DAP. Mimi na Mheshimiwa Salasya tulikuwa waanzilishi wa chama cha DAP. Akafungu siku ambayo alifungua ofisi ya DAP Mumias East, mimi nilifungua ofisi pale kwa Mzombitsi pale Matungu ya DAP, nikapaka rangi. Nikakuja hapa Bungoma, hapa nyuma ofisi ya DAP ilikuwa imefunguliwa kwa ghorofa fulani, haikuwa imeisha chini. Nikakutana na waziri nikamwambia nimefungua ofisi ya DAP, akaniambia karibu kwa chama. Nikaanza kutafuta marafiki nikitengeneza ofisi namna hiyo namna hiyo namna hiyo. Lakini ilipofika wakati ambao tulitarajia kwenda kwa nomination, ikafanya vile ODM ilikuwa ikifanya, ya kwamba waziri alikataza hakuna nomination. Na tayari vijana walikuwa wamespend pesa zao, zimebaki miezi 3 tuende kwa kura. Mtu umeuza chama miaka 2. Na siku ya kupeana certificate waziri mwenyewe alinihakikishia akaniambia, wewe na kukumbuka wewe na Salasya mlikuwa waanzilishi wa chama cha DAP, nitakupea certificate. Mimi nikaandaa wananchi, watu wakapika mchele nyumbani wakijua kwamba nimeenda kuleta ticket Nairobi. Tukiwa Chui House, wakaita ticket ya Mayoni, wakaita jina langu, ticket haikupatikana. Wakatafuta certificate, Mheshimiwa Silas Simiyu tukapanda naye kwa gorofa pale Chui House Kilimani. Wakatafuta certificate haiko kwa zile draw. Mheshimiwa Mnyinyi alikuwepo, akanishika mkono akauliza, huyu kijana tumetembea na yeye tukikambeni hata Savula Kakamega kwa chama cha DAP, imekuwa vipi? Kwenda ikapatikana certificate imepewa jamaa rafiki yangu, siku hizi ni rafiki yangu sana, hata ameniahidi kuniunga mkono Mheshimiwa Nzele Makongoti. Alipewa ticket from nowhere, akapewa ticket. Hata haijulikana alipewa lini, saa ngapi, kwa sababu alikuwa akijulikana.
Kwa hivyo wakati ambapo ulifuatilia ukapata kwamba
Ilipeanwa na sio mimi peke yangu. Hicho pia kitendo kilifanyikia rafiki yangu mmoja kule Mumias East Ward ya Lushea Lubinu, ikafanyikia wengine mpaka Malava kule. Mmoja tu ndiye alinusurika, Mheshimiwa Geoffrey Skolia alipata ticket kwa haki. Huyo naye alipigana kabisa, manake alikuwa na ushawishi fulani.
uone kwamba ni tabia ya kila chama pengine
Sio kila chama. UDA at least hata kiko na some fairness. Najaribu kuona, umeona wakisema watarudia uchaguzi wa Mumias East after complaint kuwepo. Nafikiri chama cha DAP sio chama cha kupigiwa mfano. Na pia Eugene kutoa shilingi kwa mfuko wa kusaidia mtu, ndugu yangu, ni sawia na yale mambo ambayo alikuwa Malava, ikaletea Mheshimiwa Seth Panyako shida. Lakini Panyako angekuwa ni mbunge wa sasa wa Malava, maanake wananchi walikuwa wamempenda.
na people kidogo, kwa sababu kura zilitamatika tarehe 27 Novemba mwaka jana. Kuna wale walikuwa wanasema kwamba wanazungumzia kule Malava, nasema kwamba iwapo wale viongozi kutoka eneo la magharibi wanataka kuwa na ule umoja, wafanye kazi pamoja, kwa sababu nilisikia Moses Masika Wetangula anasema kwamba atakuwa anawania kiti cha urais. Kuna shida
Iko shida ndugu Waluya.
mwaka 2032. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba ingekuwa vyema sana kama Rais William Ruto angesema kwamba kwa sababu ni eneo la magharibi pale Malava, pengine wangetoa kiongozi kutoka chama cha Ford Kenya na mambo kama hayo, sio UDA, kwa sababu haungechukua, huwezi peleka mwaniaji kule tuseme Rift Valley kwamba wanie kiti kwa chama cha Ford Kenya. Ingekuwa na that secession kidogo kwamba hapa ni kwa sababu sisi Ford Kenya tunafanya pamoja na UDA, mbona tusingeweka pale mtu? Mbona hakuna mtu wa UDA? Huu umoja pengine haupo, sivyo?
Rais ni kiongozi wa taifa na uhuru wa kusimamisha candidate mahali popote, ila ukija hapa Western ndio kuna mchezo wa kisiasa.
Chama
Watu wetu hawafanyii kazi pamoja, manake Wetangula anaenda hivi, Eugene anaenda hivi, Natembeya kwa njia yake.
Na ni changamoto ambayo itatukula miaka mingi. Maanake sisi ukienda katika njia yote ile utapata kwamba Waluhya ndio wa kwanza Kenya mzima kwa idadi, lakini tunawekwa nambari ya pili kwa sababu hatuna umoja. Ndugu Felix, utapata mtu mmoja katika Luhya land yako na watoto karibu 10. Ukienda Central mtu ako na mtoto mmoja. Kwa idadi tuko nayo ndio, lakini hatuna umoja. Kila mtu ni mkubwa, wakikutana kwa meza kila mtu ni mkubwa, hakuna yule ambaye anataka kusikiza mwingine. Kwa sasa hivi iwapo tunataka tukomboe eneo letu la magharibi, ukweli ni kwamba Rais William Ruto, tupende tusipende, kama alishinda Raila Odinga na walikuwa wakati huo na Rais Uhuru Kenyatta wakiwa na kila kitu cha kucontrol na kumuondoa Rais William Ruto, sasa hivi mwenyewe amekalia kitu, nafikiria atawachilia. Tujipange hapa nyuma ya Ruto, tumpake mafuta kwa mgongo, akiondoka tukumbuke sisi kama majirani zake hapa.
Na ndio maana Spika Moses Masika alikuwa anazungumzia kuhusiana na kura za mwaka 2032.
Yeye alijiendorse na mimi nikatofautiana na yeye.
Alisema nini? Nafikiri juzi wakati ambapo alikuwa anazungumza na redio moja alikuwa anasema kwamba walielewana na Rais William Ruto kwamba yeye aende hadi mwaka 2032, alafu ataunga Mluhya mkono katika uchaguzi wa mwaka 2032.
Hapo hatuna shida.
Na juzi nikamsikia pia akimshawishi Eugene Wamalwa kusema kwamba Eugene Wamalwa na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Magharibi waje pamoja kumuunga Rais William Ruto mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Atitoa Moses Masika Wetangula, nafikiri pengine ana uwezo ule wa kuwa rais.
Wetangula siwezi, kila mtu ana uwezo wa kuwa rais. Hata wewe saa hizi ukipewa pesa, ndugu yangu Felix, ukanyage barabara na upewe magari kutafuta urais, sio kazi ngumu. Cha msingi ni kuelewana na kuzungumza na watu wako wa nyumbani. Sisi hatuna differences zote na mwanasiasa yote hapa Western.
Mbona ulikuwa unacheka wakati ambapo nilikuwa nasema kwamba Moses Masika atakuwa anawania urais katika uchaguzi wa mwaka 2032?
Nilikuwa na yeye alikuwa akijiongelea yeye peke yake, anasema kwamba atajituma kuwania urais. Saa hii sio wakati wa kusema kwamba nilimeongea na Rais William Ruto atanishika mkono ama a. Saa hizi ni wakati wa kusema kutafuta vile wanaunganisha viongozi wa Waluhya waje pamoja ili 2027 wamsupport Rais William Ruto. 2032 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tukiwa wazima na wale viongozi wakiwa wazima, rais arudishe mkono Western. Manake hii kura ambayo inakuja, Rais William Ruto ametegemea Western kuliko hata Central na Nyanza. Sisi tu hapa Western ndio rais ametegemea huku sana na sana. Kwa sababu gani? Mlima Kenya ana upinzani mkubwa, kina Gachagua kule wako na wengine wale ambao aliwachisha kazi. Ukija samahani Nyanza, utapata kwamba hajawahi ingia tu kwa roho ya wale wapiga kura wa Nyanza vizuri. Tayari kuna mpasuko mkubwa na tayari idadi yao ni kidogo ukikompea na Western. Huenda akapata milioni 1 kule iwapo atajaribu sana. Lakini ukija hapa Western, rais akipata tu hata milioni 2 ama 3, basi tutakuwa tumemuokoa. Kwa hivyo tuje pamoja, especially viongozi wetu. Maanake hata wakienda kushindana na Rais William Ruto 2027, tuokoe rais 2027, yeye tuokoe 2032.
Umesema nataka kwenda kuokoa rais. Unafikiri litafanyika hivyo?
Itafanyika.
Kwa sababu nakumbuka ukizungumza na wazee wakati mwingine ukisoma historia, kuna na nafikiri kuna wakati nimesikia a video clip 2 weeks ago wakati ambapo Musalia Mudavadi alikuwa anasema kwamba tumuunge rais Moi kwa uchaguzi kwa sababu anatoka hapa, baada ya Moi atakuwa anaunga Mluhya mkono. I have that clip nafikiri. Yes, na kuna baadhi ya viongozi pia kutoka eneo la magharibi walikuwa wanasema kwamba wamuunge rais Moi, alafu kisha baadaye kwa sababu anatoka hapa atakuwa anaunga mmoja wao katika uchaguzi mkuu.
Iwapo watakuwa na umoja. Moi. Ilikuwa hivyo, lakini wakati huo hawakuwa na umoja.
Any difference?
Nimesema tu iwapo 2032 itafika tukiwa na umoja, tumsaidie Rais William Ruto 2027.
Saa hii tuko na umoja.
Bora Natembeya asiende hivi, Eugene aende hivi, Wetangula waende hivi na Musalia. Wawe kitu kimoja, tutembee pamoja, tumsaidie Rais William Ruto, tusalie nyuma yake na atusaidie pia.
Nataka nikuulize, lazima ile umoja ambao unazungumzia ya Waluhya lazima uwe ule umoja wa kumuunga Rais William Ruto kura uchaguzi.
Hiyo tu ndio njia ya suluhisho. So Kenya sasa, ndugu Felix.
Lazima waseme kwamba jamii ya Mulembe au viongozi wote waje pamoja.
Ni lazima iwe kwamba wamuunge Rais William Ruto mkono.
Njia rahisi ni ya kuja pamoja. Wacha tu nikuulize ndugu Felix, 2027 nani unafikiri Western anaweza toa Rais William Ruto akisimama saa hii kura?
Yes. Doesn't matter.
Natembeya anataka ugavana Trans Nzoia, hataki urais.
Does it really matter? I used to hear these stories in 2013 kwamba wakati ambapo kulikuwepo na kura, wakati ambapo Rais William Ruto pamoja na Uhuru Kenyatta walikuwa kule ICC, ikawa kwamba itakuwa rahisi sana kwa Raila Odinga kushinda kura, lakini kisha baadaye mambo yalibadilika tu mara moja.
Yalibadilika kwa sababu ya umoja ambao walikuwa nayo. Central Kenya wana numbers, walishikana pamoja na Rift Valley, ikakuwa kwamba sasa ile ni jamii kubwa na ikapewa uungwaji mkono na Rift Valley, na ule umoja wao ndio uliwafanya wakaja pamoja, na sasa wakarudi hapa Western kuanza kuchukua kina Benjamin Jomo Washiali wa Jubilee kule, wabunge ambao walikuwa na ushawishi huo wakati wakina Mheshimiwa John Waluke hapa wakaanza kuchukuliwa wakati huo. Ndugu Felix, nafikiri tukiwa na umoja ule ambao nia yetu ni kutafuta urais, Western tunaweza kuwa safe. Lakini ukienda kule Kakamega, Oparanya ni kigogo kule, ukija hapa Bungoma utapata Wetangula ni kigogo, ukienda Trans Nzoia unapata Natembeya ni kigogo, ukienda Vihiga kule sasa hivi nasikia Ottichilo amekosa umaarufu, sasa Osotsi ana usemi. Kila kaunti ina kigogo wake hapa Western, na hilo ndio jambo ambalo linasumbua sisi. Iwapo viongozi wetu watarudisha ego chini, wakutana katika meza ya mazungumzo na kila mtu akuwe ready kuleta share zake kwa meza. Hapa Western hakuna Mluya kiongozi yote ambaye anaweza risk 100 million yake except Atwoli peke yake. Iwapo viongozi wetu watarisk mali yao waiweke kwa meza wakizungumza ya kwamba tunaenda kutafuta kiti ya urais, awe Natembeya atoe milioni 20, milioni 300 aweke kwa meza. Twende Oparanya atupe bilioni 1. Twende Musalia Mudavadi amekuwa kwa uongozi miaka mingi atupe bilioni 3. Twende tukusanye hizi fedha tuweke kwa meza na tutengeneze magari yetu, tufungue, tulete chama chetu cha Waluhya, tufungue ofisi kila mahali hii Kenya, na tuseme kwamba tunatafuta kiti cha urais, tutapata kura. Lakini kama bado tunazunguka zunguka namna hii, tukipiga story, tutadanganya tu watu wetu, tunaenda huku tunaenda huku. Lakini ukweli ni kwamba kutoa Rais William Ruto katika uchaguzi wa 2027, ndugu Felix, bado ni ngumu hapa Western.
Ulikuwa unasema kwamba the main thing here is numbers, right?
Numbers ni kitu cha kwanza na unity, unity of purpose, not unity of interest.
Yes. Hebu nikuulize, nataka kwa sababu wewe ni mwanasiasa, kabla nafikiri bado tuna muda, tutakuwa tunaangazia pia kule Matungu na wadi ya Mayoni. Numbers. Speaking of numbers, President William Ruto, does he have the numbers?
Rais William Ruto ako na numbers nyingi sana ndugu William na ndugu Felix.
Where?
Ukija hapa Western Ruto, hapa Western utapata kwamba rais bado ana viongozi wetu wengi sana.
Does it really matter?
Ana viongozi hao na wana watu.
Hawa viongozi, kwa sababu inasema kuna wale wadadisi wanasema kwamba wakati ambapo kura zitakuwa zinakaribia, kila mtu atakwenda kutafuta kura zake.
Mtu asikudanganye.
Hakuna mtu atasema kwamba mimi nitaketi nimtafutie Rais William Ruto kura nianguke, lakini bora yeye apite.
Kwa mfano,
Kila mtu ataenda kutafuta kura.
tazama Kakamega vile tunazungumza sasa hivi kwa mfano. Gavana na Oparanya wanatofautiana, lakini kila mtu anaposhika microphone anasifia Rais William Ruto. Haimaanishi ya kwamba hapa chini tumegawanyika namna gani. As long as pale juu tuko kwa mtu mmoja, rais yeye sasa hivi hana haja na chama cha ODM, hana haja na watu wengine wakilumbana. Yeye ana haja ya kwamba wanataja jina lake vizuri, hiyo tu. Ukija hapa Bungoma utapata Wetangula chama chake cha Ford Kenya bado wanamuunga Rais William Ruto. Tujiulize kwamba Rais William Ruto akisimama urais, eh?
Lakini ngoja tu, unataka kuniambia kwamba wakati ambapo chama cha Ford Kenya ama Moses Masika Wetangula anaunga mkono Rais William Ruto, does it mean kwamba hata watu wanamuunga mkono Rais William Ruto?
Ana wafuasi, ana wafuasi. We are not visitors in Jerusalem, my brother Felix. Oparanya ana wafuasi. Oparanya akisimama tu saa hii Kakamega aombe Rais William Ruto, watu watapiga kura kwa Rais William wengi sana. Ukija hapa Bungoma namna hiyo. Ukienda Trans Nzoia anatembea nasikia makali yameanza kupunguza.
Ameanza kupunguza na
Wewe umesikia Vihiga tena umesikia Trans Nzoia, wewe unasikia kwa nani?
mimi naongea na gavana Natembeya kwa simu.
Alikwambia kwamba ameanza kupoteza umaarufu?
Yeye aliniambia hajapunguza umaarufu, lakini aliniambia anataka kutulia kidogo. Manake ile kura ya Malava. Na ikumbukwe nimeona Kabuchai kura ikipigwa. Kabuchai, watu wa Kabuchai ni watu werevu.
Yes.
Waliona hawa watu ni watoto wao wote, Wetangula na mtoto wao, Natembeya na mtoto wao. Wakapigia independent candidate wao kura. Na walipiga kura ya Kabuchai ni sehemu na kura ya Matungu. Siasa ya Kabuchai na siasa ya Matungu zinafanana kwa ukaribu sana.
Zinafanana kivipi?
Ukiangalia by election ilifanyika siku moja na huku. Na ukiangalia ile siasa mostly huwa inafanyika huku, hata ukifuatilia mitandao ya kijamii, joto la kisiasa ambalo liko Kabuchai ndio liko Matungu. Kwa hivyo ule mtu ambaye ana ushawishi atakuwa na ushawishi katika uchaguzi mkuu wa 2027 hapa chini kila mtu anaweza omba kura yake. Lakini pale juu Rais William Ruto atakuwa ni yule yule tu, kila mtu anataka. Hata sasa hivi wabunge wengi sana wanajaribu kujisukuma vile wanamfikia Rais William Ruto katika meza ya mazungumzo.
Maoni yako tu. Maoni yako tu, lakini hatujui.
Ndugu Felix, wewe hata ukitazama nani sasa hivi hapa Western ambaye anaweza simama kura atoe Rais William Ruto iwapo kura itaitwa leo?
Nafikiri kikubwa sana ni umoja.
Umoja.
Wakati ambapo mna umoja alafu pengine mtafute marafiki, inakuwa rahisi.
Sasa huo umoja haupo na bado hatuna marafiki. Ndio kwa sababu nasema 2027 tuje pamoja, tumuunge rais mkono.
Hebu nikuulize. Hebu nikuulize, ni nani ambaye ana ushawishi mkubwa sana eneo la magharibi kufikia sasa?
Kwa sasa hivi kila mtu kwa wale vigogo wetu ana ushawishi katika kaunti yake. Hamna mtu yote ambaye ana ushawishi katika mkoa wa Magharibi anaweza simama akasema naongoza jamii ya Waluhya.
Nataka nikupe mfano tu. Acha nikupe mfano kabla hatujaenda kwa mambo mengine. Wakati ambapo yule gavana wa Trans Nzoia George Natembeya anakwenda pale Busia Stadium, asema kwamba hapa kuna mkutano wa George Natembeya, alafu Rais William Ruto amemteua Ken Makelo Lusaka kuwa kama yule msimamizi wa mambo ya UDA campaigns hapa eneo la magharibi.
Yeah, UDA campaign.
Alafu asema kwamba Natembeya na mkutano hapa. Alafu gavana Ken Makelo Lusaka pengine ana mkutano mahali fulani pale Korinda. Nani, ni wapi watu wataenda?
Talingana umeita mkutano upi?
Mkutano tu, mkutano ule tuseme ni kampeni, tuseme ni kampeni, sio kugawa pesa, tuseme ni kampeni tu.
Kuna wale ambao wataenda kwa Lusaka kwa sababu ya manifesto ya chama chake cha UDA na uungwaji mkono wao. Kuna wale ambao wataenda kwa George Natembeya kwa sababu wanaamini ya kwamba anaweza wakomboa. Lakini George Natembeya ni rafiki yangu, mimi simpingi na nampenda kwa siasa zake, lakini alinikosa tu kunisikiza kitu kimoja ambacho nilimwambia hapa Westv ya kwamba asiwe na pupa za 2027 kutaka kuambia Waluhya kwamba anaweka pamoja. Angoje amalize kipindi chake cha ugavana.
Aso
Akishamaliza kipindi chake cha ugavana 2027 cha pili, aje sasa tuambie anataka tufanye namna gani kama Waluhya. Kwa sababu yeye ni mgeni katika taswira ya kutafuta umoja wa Waluhya, labda tungemsikiza kwa sababu hangekuja kwa chama cha DAP wakati huo. Sasa hivi angevumilia vile aliingia kwa DAP watafute ugavana arudi. Lakini 2032 sasa aje tufungue, aje na chama cha Mluhya ambacho Waluhya utataka, tufungue ofisi Kenya mzima. Sasa atembee sub county zote za Western akifungua ofisi, akitafuta machairman, akitafuta wabunge marafiki. Sasa tumtume kule nje, sasa aenda atafute wale wakina Matiang'i na viongozi wengine, tulete uongozi.
Mbona asifanye sasa?
Sasa hivi sasa yeye hataki urais, yeye anataka kuwania kiti cha ugavana, amwambie Nakhumicha relax.
Sasa
Sasa hata kitusema anatupeleka kwana sisi wote tutaenda kupiga kura Trans Nzoia.
Nilikuwa na rafiki yangu nafikiri wiki jana, ilikuwa siku ya Alhamisi, rafiki yangu yupo katika Tawe Movement, anasema self proclaimed, sema kwamba msimamizi wa masuala ya mawasiliano Tawe Movement, anaitwa Alila Moti. Alila Moti alikuwa anazungumza hapa akisema kwamba George Natembeya yeye hatawania kiti cha ugavana kule Trans Nzoia. Atakuwa anaunganisha Waluhya na kile ambacho anataka ni urais. Urais ama kidogo sana kama ni kwenda chini ni pengine ni deputy president.
Mimi ni rafiki wa gavana Natembeya na alisemalo lipo, ndugu Felix.
Yes.
Mimi nimekuwa na Natembeya kwetu kule Matungu juzi, Kwa Mfalme na Bongo King, kiwa kwa ile room yetu tukizungumza, Natembeya alisema ameanza safari ya kukomboa mkoa wa Magharibi. Hajasema anataka kiti cha urais, amesema ameanza safari ya kukomboa mkoa wa Magharibi, na akasema
Na wewe umetaka asitishe hiyo safari kwa sababu unataka unge mkono Rais William Ruto, sivyo?
hii safari anaweza isitisha ndiyo asikuwe irrelevant. Unajua wananchi watakuwa na mori ya kumsupport 2027 na inapatikana kwamba haendei kiti cha urais, anaendea kiti cha ugavana Trans Nzoia. Yule mfuasi wake wa Vihiga italazimika sasa apige kura ya urais kwingineko ambako hakuwa anatarajia Natembeya akose kwenye ballot, na itakuwa imemharibia katika usemi wa 2032. Kwa hivyo mimi naweza ambia gavana Natembeya alikosa kuonyesha makali yake mapema. A retreat, arudi Trans Nzoia, concentrate, wananchi wa Trans Nzoia wanampenda na najua atashinda kura kwa asilimia kubwa kule Trans Nzoia. Achukue kiti cha ugavana kwa mara ya pili. Akishachukua kiti cha ugavana afanye kazi mwaka wa pili, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wakati kama huu tukiwa tumesalia na mwaka mmoja kutafuta kiti ya urais, sasa atoke. Tutafute marafiki, tutafute pesa, tutafute hawa viongozi, tuketi nao kwa meza, tukomboe jamii ya Mluhya. Na je, iwapo atapinga rais 2027?
Lakini kama tayari ameanza safari, wewe unamwambia kwamba asitishe safari?
Asitishe, manake 2027 anaenda kutuweka kwa shida, kwa shimo. Anatupeleka wapi 2027?
Hapana, Una sababu nyingine. Sidhani kama ni hiyo ndio sababu.
Wakati unapopanda gari kwa stage, ndugu yangu.
Na nikwambie sababu yako. Sababu,
Mimi kumbuka, mimi siko kwa chama chochote kisiasa sasa hivi.
kuna sababu.
Siko kwa chama chochote ndugu yangu Felix.
Uko kwenye chama chochote, lakini wakati mtu anakusikia ukizungumza anajua kwamba uko kwa chama fulani.
Mimi siko kwa chama chochote. Mimi chama cha UDA siwezi simama kura. Wananchi walinikataza chama cha UDA.
Hatujasema uko katika chama cha UDA.
Watu wa Mayoni hiyo kada hawataki kuiona. Ukisema UDA huko hawataki kuona hiyo kada.
Nafikiri unataka Natembeya asitishe safari yake kwa sababu hutaki pengine
Apoteze umaarufu.
apunguze kura za Rais William Ruto eneo la Magharibi. Nafikiri ni hilo tu.
La hasha. Mimi nilisalimia tu Rais William Ruto mara moja kwa mkono. Na nafikiri hawezi shika hata simu yangu. Sidhani kama anaweza mfikia hata sasa hivi ndugu Felix. Lakini kila najaribu kusema ndugu yetu Natembeya asikuwe irrelevant. Unaona Gachagua alipiga kelele siku hizi, hata akiongea watu hawataki kusikia yale mambo anasema. Kwa sababu aliongea sana ikapita kiwango fulani.
Kwa hivyo Moses Masika Wetangula anaweza kuwa rais wa nchi ya Kenya iwapo ataungwa mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2032, sivyo?
Na akiungwa mkono akina Natembeya, akiungwa mkono akina Oparanya, na hata sisi wakati huo na wananchi wote wa Western, atakuwa rais.
Anaweza kuwa rais.
Atakuwa rais. Chochote kinaweza fanyika. Hata Natembeya anaweza kuwa rais. Hata tu tuseme PK Salasya wa Mumias East anaweza kuwa rais. Hata Nabulindo wa Matungu anaweza kuwa rais. Iwapo tuna umoja wa jamii ya Waluhya na tunasema kwamba huyu ndio tunataka.
Musalia Mudavadi, siasa za Musalia Mudavadi, kwa sababu hivi majuzi nafikiri koti imesema kwamba
Mudavadi sitaki kuzungumza mambo yake kwa sababu huyo sio hata kiongozi wa kupigiwa mfano. Mudavadi mambo yake yalikwisha, wewe wacha akae hapo mahali ambapo akimaliza aende. Kwa sababu huwezi chukua chama chako ambacho kilipitisha wabunge unao hata kama ni mmoja ama wawili, na MCA alipita na chama chako, unaenda kuuza chama chako ambacho watu walikuwa wametegemea. Hiyo sio tabia ya Mluhya original. Hata koti juzi imeshangaa na mambo ambayo alifanya. Kwa hivyo Musalia Mudavadi ni mtu wa ajabu sana. Mimi nimewahi kutana naye mara mbili tatu. Huyo mambo yake hata tusizungumze. Afadhali Wetangula ukija hapa Bungoma anaweza kuambia nilicontribute milioni fulani kwa shule fulani nikajenga. Licha ya kwamba hapendwi kisiasa, lakini ana kitu ambacho anaweza taja nilisimama kwa.
mbona unauma ukipuliza bana?
Mambo ya Musalia Mudavadi huyo achana naye.
Atitoa unauma ukipuliza.
Wetangula anaweza sema one two kwa sababu kuna watu ambao waliwahi faidika kwa mikono yake wawili watatu.
Aha.
Lakini Musalia Mudavadi wengi katika mikono yake hawajafaidika. Wengi ambao wamekuwa karibu na Musalia Mudavadi hawajafaidika. Yeye ni mkuu wa mawaziri Kenya mzima. Ana uwezo wa kutengeneza jamii ya Mluhya iwe pamoja. Chama chake cha ANC angeketi chini na jamii ya Waluhya, aseme saa hizi naketi na rais na control mawaziri na angalia budget iko namna gani. So tukuje pamoja, ni wa fund wajenge chama cha ANC Western. Hata afadhali Ford Kenya ingekufa ya Mudavadi ibaki, kwa sababu Mudavadi ni mwanasiasa mkongwe na ako katika nafasi nzuri sana ya kule mataifa nje kutafuta fedha za kutafutia wa jamii ya Mulembe urais.
Sawa. Nafikiri dakika 33 hizo mtazamaji, baada ya saa 3 asubuhi. Nafikiri rafiki yangu tarehe 10 mara nyingi mimi napenda jinsi ambavyo anajieleza sana kuhusiana na masuala ya siasa, na ikumbuke kwamba atakuwa anawania kiti cha uwakilishi wadi ya Mayoni katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, na pia let it be on record kwamba uliwania kiti cha Mayoni Ward nafikiri mwaka 2022 ukapoteza.
Naam. Sikupoteza kwa sababu mtu ambaye amepoteza ni mtu ambaye wananchi wamekataa. Wamesema huyo hawataki.
Haukupoteza?
Nilinyimwa ticket na Eugene Wamalwa.
But you went as an independent candidate, right?
Nilisusia. Wananchi walinikataza. Nilijiondoa, nilitangaza waziwazi mchana katika soko ya Matungu, sikuwa kwenye debe mimi.
Ulijiondoa? Haukuwa kwenye debe.
Nilikataza wananchi jua likiaka ya kwamba mimi vile Eugene Wamalwa ameninyima ticket, amepea huyu muungwana, basi mimi wananchi wenyewe ndio waliniambia relax.
Na hao wananchi umerudi kwao, wanazungumza nini kuhusiana na pengine
Wananchi wakati kura ilikamilika, baada tu ya mwaka mmoja walikuwa wameanza kunitafuta kwa simu na wameniambia, wanasema wanataka mabadiliko, kwa sababu ukija Mayoni Ward saa hii mahali mimi natoka, kuna shule nyingi ambazo ziko kwa shida.
wanasema nini?
Umeona hata kwa mtandao wa kijamii jana zikizunguka. Vambula Primary School ECD karibu inaangukia watoto, imepasuka wakati mmoja upande mmoja. Bukosia Primary School upande mmoja imebomwa, kwingine imebomoka. Ukienda Buloma pia hali ni hiyo hiyo tu. ECD zetu za Mayoni Ward ni mbaya. Kuna ECD moja tu imejengwa kutoka 2023, miaka 3. Wanaweka mdirisha moja mwaka huu, next year wanaweka mlango moja. Sasa hizi ndio imefika mahali pa kupakwa rangi ECD ya Chibanga peke yake. Hakuna mradi wote ambao umefanywa kwa shule kupitia kwa chini ya mwakilishi wadi wa Mayoni. Kwa hivyo nafikiri wananchi wa Mayoni wana regret. Kuna MCA ambaye alikuweko, Mheshimiwa Albina Sodori, former MCA. Wakati alikuwa MCA, kuna barabara lami inatoka pale Matungu kwa hospitali pale inaenda paka Ogalo. Kuna barabara Ikama pale lami, Mheshimiwa MCA alivuta ikakuja. Kuna taa pale Matungu ambaye ilikuwa ikiaka, alileta hiyo taa imezima. Sasa hivi tunazungumza ni mwaka wa 3, haiwaki. Imewaka tu siku moja wakati majambazi wamekuja wakapiga mwanabiashara mmoja risasi hapo, wananchi wakafanya maandamano, wakahamisha OCS, wakachoma hata nyumba ya OCS pale Matungu. Ndio hiyo taa MCA alikuja the following day akaasha, akapiga siasa hapo akaenda. Wakati aliondoka the following after siku wiki 3 taa ikazima. Saa hii ukitembea Matungu kwa soko usiku utafikiria ni Shakahola. Giza kila mahali. Mayoni Ward iko kwa shida ndugu yangu, ukitembea huko, na wananchi wamesema wanataka mtu ambaye anajua Kiingereza. Ukienda kwa parliament, kwa bunge la county assembly, unajua kilomita za barabara zinafika wapi, unajua ECD inaloketiwa pesa ngapi, una request, unasukuma gavana lete hizi vitu, sio kuketi na gavana akikupea shilingi 5,000 ndugu Felix, unakuja kwa matanga unapiga kelele, unasema unafanya kazi. Kwa hivyo the situation of Mayoni Ward is in pathetic condition. We need changes as early as now.
Mheshimiwa Frederick Watitwa, sivyo?
Ndio, Watitwa ndio MCA
Aha. Na atakuwa na nafikiri anaenda kuwania kiti cha ubunge.
ametangaza anatamani kuwania.
Anatangaza. Na hiki kiti cha ubunge ndugu yangu kina has attracted so many faces including kuna Boniface Osanga, kuna rafiki yangu Korokoro pia na Korokoro nasikia pia anawania, na the incumbent mbunge Oscar Nabulindo. Watitwa.
Ndugu Felix, Matungu ni sio shamba la sarakasi za siasa.
Yes.
Wananchi wa Matungu walierevuka kitambo sana, wakati walitoka kwa mikono ya ufungwa wa miaka 15 wakiregret, walifika mahali wakaangalia wakasema kwamba hey, kumbe uongozi una manufaa. Sijui kwa nini watu wengi hawapendi maendeleo, ndugu Felix.
Nabulindo, mbunge wa sasa Matungu, amekuwa mbunge sasa ni mwaka wa tatu. 2021 akichaguliwa by election, mwaka mmoja alikuwa anaingia kwa kura za 2022 na tuliona yale ambayo alikuwa amefanya. 2023, 2024, 2025 last year Mheshimiwa Nabulindo amejenga ghorofa sasa hivi zimefika 11. Zinaweza tajwa, ndugu Felix. Ukienda shule za primary zetu karibu zote za Matungu zina mradi. Kuna area ambazo haziko na stima, area kama Bambala tayari miti inadropiwa, wiring inaendelea. Ukienda kule KMTC Khalaba, ghorofa ziko tatu kwa shule moja hiyo ya KMTC, miti ya stima imetupwa pale. Iweje kwamba mbunge kama huyo anafanya kazi namna hiyo, watu wawili watatu wanaketi mahali wanafikiria watamwangusha kwa sababu tu unaweza pigia Farouk Kibet simu ashike, haikupei nguvu ya kusimama ubunge katika eneo lote lile, ndugu Felix. Kwa hivyo ni ushawishi tu, ni mori tu ambayo watu wanayo ya kutaka kutafuta pesa na mifereji kutoka kule juu, lakini ukweli ni kwamba ukija kwa ground mambo ni tofauti, wananchi wanaona yale ambayo yanafanyika. Mwaka wa 2014 Mheshimiwa Nabulindo alikuwa na watoto ambao walikuwa form 2, akachukua waende wasome katika shule za nje. Watu wakaleta siasa nyingi. Kuna msichana mmoja jirani yangu kwa mama Nasonga anauza mboga pale Marinda. Amefanya shule ya Nangeni kule, nafikiri ni Busia ama iko wapi Nangeni. Amepata B-. Huyo mtoto alitolewa nyumbani akiwa amegwama na mheshimiwa mbunge. Na ni zaidi ya watoto 3,000 na zaidi ambao wako Matungu ambao wamesaidiwa, wamefanya form 4 mwaka huu. Kwa hivyo watu waache kuleta siasa nyingi ambazo hazijengi eneo bunge la Matungu, ndugu Felix.
Kuna nimemsikia juzi Mheshimiwa Boniface Osanga akisema kwamba mbunge Oscar Nabulindo anajificha sana nyuma ya gavana. Sijui alikuwa anamaanisha nini kama ndio.
Gavana Fernandes ama mbunge yeye ako na kiti yake ya national government. Yule mtu ambaye tunaweza sema amejificha nyuma ya gavana ni MCA huyo ambaye unasema, kwa sababu yeye na gavana ni county government. Kazi ya mbunge yeye ni kutafuta vitu kwa national government akileta hapa chini ambazo tunaziona kama shule ya Nabunule ambayo imeanzishwa juzi. Yule ambaye analia kwa matanga akisema hayo maneno, yeye kwake na kwa gavana ni karibu, ni mita kidogo kutoka kwake kufika hapo. Bibi yake huyo MCA ambaye unasema yeye ni attorney kwa county attorney katika serikali ya kaunti ya Kakamega, ni mwajiri wa gavana wa Kakamega. Sasa kati yake na mbunge ni nani ambaye ana ukaribu sana na gavana? Kwa hivyo ninafurahia vile gavana alimjibu. Gavana alisema yeye hataki kiti cha ubunge cha Matungu, kila mtu atafute uwanja huko wazi. Yule ambaye atatafuta atakuwa na umaarufu atapigiwa kura. Kwa hivyo hiyo ni kutafuta tu sympathy na attention kutoka kwa gavana, ili gavana mfund ampe pesa ambazo amesimamisha sasa hivi. Unajua gavana ndiye alikuwa amebrand ile gari ilikuwa imechorwa picha fulani hapo nyuma ya kubeba maiti, ndiye alikuwa amemsaidia kwa sababu wakati huo gavana alikuwa na differences na mbunge. Na hao ni wale watu ambao hawataki kuona viongozi wakifanya kazi kwa pamoja. Nafikiri anajaribu tu kutafuta umaarufu, manake mahali ambapo anatoka hana ground. Hata watu saizi mtu akikufa watu wameogopa ile ya kubeba maiti ambayo alikuwa nayo. Manake picha zinapigwa kila wakati kwa mitandao, zinatembea wakati wanabeba tu maiti namna hii. Wanatembeza picha kila mahali. Sasa ina familia inahisi ya kwamba kwani tunaanikwa kila mahali kama tumesaidiwa. Mheshimiwa Nabulindo anabeba hata maiti. Ako na gari na amebeba miaka mingi. Lakini hajawahi chora kwa gari lolote ya kwamba hili Nabulindo sijui watu wote. Huwezi fanya siasa na mtu ambaye amekufa. Mtu ambaye amekufa, hiyo ni familia ina huzuni, inastahili sindikize mtu wao kwa heshima. Kama hata unapeana support yako, haifai utangaze ama uambie watu. Unatafuta sympathy ambazo haziko kwa mambo ya siasa. Kwa hivyo huyo hata tusizungumze mambo yake, maana yake atakuwa number 4. Nataka kuweka hii clip vizuri, atakuwa number 4 katika uchaguzi ambao unakuja. Number 2 namjua na sitakwambia saa hizi.
Lakini unasema hivyo namba 4 kwa sababu unajua kwamba inasemekana kwamba yeye ndio mpinzani mkubwa sana wa mbunge Oscar Nabulindo.
Ehe. Hakuna
Mpinzani mkubwa sana na anaweza mshinda.
mpinzani. Matungu watu ni werevu ndugu Felix. Huyu ni MCA amekuwa vipindi tatu. Enda saa hizi Bulonga Primary uone hii CD vile inakaa. Wameboma udongo alafu hapa juu wameweka matofali hivi. Hata hiyo nini mvua ikija mzuri inaweza kuwa wanafunzi. Na hiyo nimeona Ministry of Education imeweka caution kwa hilo darasa.
Huwezi kuwa MCA vipindi tatu, lami peke yake haipiti kwa wodi yako. Wakati MCA Dore alikuwa vipindi viwili, kuna lami mbili ambazo in fact tatu ambazo zinapita wodi yake. Yeye amekuwa MCA vipindi tatu saizi. Hakuna lami hata moja ambayo iko kwa wodi yake. Wakati wenzake, na hiyo wakati alikuwa akisumbua Mheshimiwa Murunga akisema anataka kiti cha ubunge wa Matungu. Kwa hivyo wakati unasumbua serikali ambayo fanya kazi na yule mbunge ambaye yuko. Mheshimiwa Nabulinda hata angalii, ukienda Khalaba KMTC amejenga. Ukienda Lutasio taa mheshimiwa aliweka kwa soko pale zinaka. Ukienda hapo hapo tu Khalaba, hii shule ya inaitwa namna gani, St what Chelsea, sijui what Khalaba. Mheshimiwa ameweka pale administration block mzuri sana ndugu Felix. Haangalii siasa zote ambazo zinaendelezwa na wapinzani wake. Ana uhuru wa kutafuta kiti cha ubunge, lakini asiwe na vigezo ambavyo havistahili. Na wananchi wa Matungu ni werevu. Kura ambayo inakuja mtu atashindiwa kura nyingi sana. Nataka uweke hii clip ndugu Felix. Itakusaidia baada ya hapo. Baada tu ya kura mna hii uniite, nitarudi hapa ili tuone vile mambo yatakuwa yameenda.
Na kuna Bernard Wakoli.
Huyo alisema hataki siasa tena. Watu walienda wakamdanganya by election hii umeshachukua. Wakoli walienda wakamdanganya, hata alikuwa amemwaga matofali ya kujenga nyumba akauza ingine akaweka kwa pesa ya kampeni.
Korokoro nasikia amerudi Matungu.
Korokoro huyo tutampanga, usikuwe na wasiwasi naye. Huyo anatoka na kampeni mahali pamoja. Huwa na kampeni tu mahali inaitwa Mwira kwa shule hiyo ni klani yake, anazungukianga tu hapo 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 hapo, lakini ukija Rambe uulize watakwambia wamjui. Huyo si au siku unawataja hata kwa nini.
Na tunasema hivyo kwa sababu tukirudi kwako, kuna wale wanasema kwamba wewe uliogopa, ulisusia, pengine uliogopa uchaguzi wa mwaka 2022 kwa sababu Frederick Washika Watitwa, he was on the ground na hukutaka kushindwa. Sasa anasema kwamba anaendea ubunge, sasa umechipuka.
Mimi nimekuwa kwa ground baada ya uchaguzi wa 2022, wananchi waliponiambia kwamba vile hauna ticket ukija independent utakuwa vile wanasiasa wengine huwa wanakuwa. Na kweli kuna mzee alikataa, nilimkataza mzee fulani akapata kura 6, anaitwa Maebo. Kwa hiyo election nilimkataza mzee, wacha tu relax tungoje vile hatuna vyama tungoje. Akakataa. Wananchi wakaniambia hatutaki uhesabiwe kwa wale wanasiasa ambao hawana msingi, hawana agenda. Wakaniambia wewe relax, wewe bado ni kijana mdogo, hata hujafikisha miaka 30 tutakupanga. Na kweli mimi nika relax na nimekuwa nikienda matanga, nimekuwa nikimulika hizi vitu ambazo ziendelei, miradi ambayo haendelei. Nimekuwa nikitembea hata stations nikiambia wananchi hii inafanyika, hii haifanyiki. Kwa hivyo mimi si kuogopa mtu yoyote, ila niliambiwa na wananchi tulia, na sasa hivi wameniambia huyu kijana hata kuzungumza Kiingereza kule County Assembly kutuvutia vitu ni shida, kwenda tu kutafuta marafiki wa kuja watuletee vitu ni shida. Kwa hivyo wananchi ndio wameniita na mimi nimeitika na tayari nimeanza kuzunguka na Mayoni. Niliongea na mheshimiwa former MCA wetu na tunaendelea kuwa katika majadiliano na mheshimiwa Dori, ili najua alikuwa mgonjwa wakati fulani akaumia, na hisi ya kwamba akipenda ataniunga mkono ili 2027 niwe na kazi rahisi.
Unamaanisha kwamba anaweza kuwa na pia yupo kwenye kinyang'anyiro?
Alikuwa amekataza mwenyewe awali, amekuwa katika tukikutana katika hafla za matanga, na hata mwenyewe alikataza mbele ya gavana na viongozi wengine, akasema yeye hataki kiti cha MCA, lakini lolote linaweza fanyika kwa siasa, ila anazidi kuzungumza na yeye ili tukomboe Mayoni yetu, tuone kwamba inaenda namna gani.
Tarehe 10 najua kwamba unataka kiti cha wakilishi wadi kule Mayoni, lakini unajua ni pesa pia.
Mimi napenda wananchi kuliko pesa, kwa sababu pesa unaweza kuwa nazo.
Najua unapenda wananchi kuliko pesa, lakini hawa wananchi wanataka pesa pia.
Tumekuwa na mheshimiwa marehemu Jirongo. Mheshimiwa marehemu Jirongo alikuwa na fedha, hata akawania kiti cha ugavana Kakamega hakufanikiwa. Tumeona watu wa kina Nixon Kukoba walikuwa na pesa wakitafuta kiti cha urais hawakufanikiwa. Nafikiri namna unavyozungumza na wananchi wako, waeleza kwamba sina fedha ama nina fedha ambazo zinaweza tusustain kwa njia moja hii au nyingine, tufanye namna gani? Ukweli ni kwamba wananchi wa Mayoni saa hii Hawataki tu mambo ya pesa. Hata ukizungumza, mimi nimekuwa Shakula juzi na vijana wangu pale, wakaniambia tairi 10 hata kabla hujashika kwa mfuko kutupea chochote. Sikiza tukwambie, hakuna taa kwa hii soko ya Shakula miaka 3 sasa. Ng'ombe wanaibiwa hapo, na wale ambao wanabeba hao ng'ombe ni hao hao viongozi tu ambao wanaongoza. Kuna lori ambayo ilikuwa ikibeba ng'ombe, na hii ni matamshi yangu, sio ya studio, kwa hivyo wakinitafuta nitafute mimi. Kuna lori ambayo ilikuwa ikibeba ng'ombe ya huyo huyo kiongozi wa hilo eneo. Kwa hivyo hao vijana wanasema ngoja, kuna lori huwa inasimama hapa usiku na ni ya kiongozi ambaye tunaomba tu atuwekee hapa taa. Na hata polisi wakauliza hii lori inatembea ikitafuta nini usiku, na nikapiga kelele nikiambia wananchi hii lori lazima itatoka hapa, na ikapotea. Sasa wizi wa ng'ombe umetulia kidogo kidogo. Ndugu Felix, kazi ya Mayoni ilicheleweshwa, na mimi nataka nikuhakikishie kwamba ukienda hata Makale sublocation hakuna mradi ambao umefanywa na MCA wa sasa. Mayoni Ward in general, mradi ambao ulifanywa tu, kuna pombo zile zinakwanga za maji ulifanywa na gavana, MCA akiwa hapo akapiga picha, walifunika zile pombo, yale maji hayajaenda hata kwa maboma hata kufikia sasa peke yake. Lakini hakuna mradi wowote ambao umefanywa Mayoni Ward. Na ndio mimi nasema saa hii sio wakati wa kuangalia ati nani ana fedha nyingi, sijui nani atanipangisha line. What we want is change, and I'm ready to change Mayoni Ward. From now henceforth, nimesema I'll appear anywhere, anytime, iwe usiku ya mchana, kuzungumza na wananchi wangu.
Mara nyingi wakati ambapo nakutana na wananchi wa Mayoni Ward, wanakuambia shida yao kubwa ni nini?
Shida yao kubwa ni uongozi. Wanasema miradi ya serikali kuu ya mbunge wanaiona, kwa sababu ukienda Matungu kwa soko saa hii mbunge amejenga pale gorofa, anaenda kuifungua 2 weeks from now, anataka kuweka Huduma Center pale, gorofa ya DCC juu na chini Huduma Center. Ukienda shule ya Nabunulu Primary iko Mayoni Ward, mheshimiwa amechimba msingi mwenyewe, imejengwa ni mpya. April watoto wanaanza kuingia. Amesha fence, shule imeisha, anataka ongeze darasa lingine la 4 hapo, madarasa matatu yameisha mpya. Ukienda na Bubambala Village, mheshimiwa Nabulinda amejenga hapo darasa 2 secondary school, na ameweka hapo miti ya stima. Wameanza kudrop stima pale Bubambala Village. Mwira Secondary School mheshimiwa amejenga pale gorofa. Vile tunaongea hivi, mwezi wa pili tarehe 27 tutakuwa tunachimba gorofa. Mheshimiwa atakuwa anachimba gorofa ya 3 Mayoni Ward, Holera Primary School. Na tayari hapo Holera amejenga darasa liko hapo. Kienda Marinda amejenga ofisi ya administration block. Shule zote za Mayoni Ward mbunge, national government kupitia kwa mbunge imeweka mradi. Mambo ya security ya Matungu, wakati Chalia alikuwa amepigwa risasi ule mfanyabiashara kwa soko. Na iko Mayoni Ward hiyo police station. MCA alikuja kaasha hiyo taa nimekuambia saa hii lizima. Mbunge akaenda akakutana na Lagat ule ambaye alikuwa na kesi juzi. Akamwambia shida kubwa ambayo tuko nayo ni gari la polisi haliko Matungu. Vile tunaongea saa hii gari limekuja after 2 weeks ago, gari limeingia Matungu mpya la polisi liko police station. Naenda kuangalia mambo ya usalama Matungu. Kwa hivyo I have no problem with the national government, the patron being Nabulindo. I have a problem with our area MCA. Wewe nikuulize, kama wewe ni MCA umefanya kazi miaka 3 peke yake ukiwa kwa ofisi, unaweza kuwa umepata pesa ya kwenda kutafuta ugavana? Kama hawa ng'ombe ambao wanapotea hakujui mahali wanaenda. Kama hizo fedha za kutengeneza hizi ECD haujui mahali zinaenda. Lazima tuulize hii miaka 3 MCA ambayo ulitoka tu mahali from nowhere, vile tairi 10 ametoka. Unaweza kuwa umepata pesa kutafuta ubunge. Kuna MCA ambao wameenda hata vipindi 3 hawajapata pesa kutafuta ubunge. So lazima tuchague watu ambao wana network ya kutafuta marafiki na watufanyie kazi kwa ground. Sio PR za picha na kufungua, unaenda kwa matanga unafungua crusade hapo.
Yeah?
Wanaenda kwa matanga siku hizi wanafungua crusade, wanasimama juu ya gari.
Matanga unafungua crusade? Unamaanisha nini?
Wanafungua crusade kwa matanga. Saa hizi wewe enda timeline saa hii utafute wanasiasa wa Matungu, utapata wengine wamefungua crusade. Vile tu matanga wanazika.
Unamaanisha nini wakati ambapo unasema wanafungua crusade kwa matanga?
Wakizika tu hivi, wakishamaliza, mtu anachukua gari lake na mitambo anaenda hapo kando. Wanaweka nyimbo sasa za Kikristo, watu wakiimba, wakidance. Hiyo ndo kazi imebaki kule. Enda fuatilia hata Wengi sana.
Kuna watu wanafanya hivyo? Nani?
Nitaje jina ama unajua mimi naweza taja nirudi Matungu.
Nilisikia mbunge Oscar Nabulindo alisema kwamba mtu asikunywe pombe na uingie siasa ya Matungu litakuangusha usahau njia. Alikuwa anamaanisha nani? Naweza kuna
Wewe unajua ni wale watu wa kubeba maiti.
sijui
Kwa sababu kazi ambayo kuna kijana mmoja hata amekuwa akimfanyia kazi, amekuwa na mgonjwa wheelchair, nyanya yake amekuwa mgonjwa. Huyo kijana akiitisha pombe anapewa haraka, lakini akiitisha wheelchair nyanya yake amekuwa mgonjwa, ameteseka mpaka akaandika kwa mitandao kila mahali. Wanangoja nyanya yake akufe waende wabebe na hiyo gari. Hawezi msaidia akiwa mzima. Hao viongozi wanaishi klabu fulani pale Kakamega ambao Mheshimiwa Nabulindo anazungumza. Huyo Nabulindo mimi nimeketi naye muda mrefu, haonji pombe hata kidogo. Nabulindo ni kama Rais William Ruto, hatumii pombe hata kidogo. Kwa hivyo anapokuambia kitu, anazungumza kitu ambacho ameona na macho.
Wewe unatumia pombe?
Mimi situmii, mimi nimeokoka, ni mtu wa SDA. Naomba Jumamosi ndugu Felix. Kwa hivyo mimi hapo sina shida na Mheshimiwa Nabulindo, national government yako sawa. Na akipata kijana mchapakazi kama mimi, nitasukuma vitu. Mimi sio mtu wa kupewa shilingi 5,000 na governor ati enda uniombee kura kwa matanga. Mimi huwa naambia governor, so umesikia hata nikikwambia governor anakuanga rafiki yangu wakati fulani tena anasahau.
Anaharibu urafiki mwenyewe.
Anaharibu urafiki. Sasa hivi ameharibu urafiki lakini tarudi.
Pengine anaharibu urafiki wakati ambapo hakuchotei, sio?
Mimi kuchotewa sasa mimi niko na ofisi gani? Governor wakati anashtakiwa ataulizwa huyu transaction umemfanyia za kazi gani? Mimi sina ofisi ya governor ama chenye governor ananitumia pesa nifanyie. Yes.
Vincent, unajua muda wetu umetamatika, nataka nikupe nafasi uzungumze na wale wakazi wa tuseme wakazi wa eneo la magharibi, zungumza nao na pia kule wale wa kaunti ya Kakamega, ongea na watu wa Matungu na Mayoni.
Asante ndugu Felix. Mimi tu wito wangu kwa jamii kwa jumla, haswa wakati huu wa masomo. Nataka kueleza wazazi kutoka jamii ya magharibi tushirikiane na walimu. Wakati serikali inatangaza kwamba mtoto aende shuleni bure, usichukulie advantage ya kwamba sasa serikali imesema. Hapana. Jitahidi, kwa sababu huyo mtoto akishapita mtihani aende, wewe ndio utakuwa unapata faida ya huyo mtoto. Usije tu kategemea kwamba serikali imesema hivi na iwe namna hiyo. La pili, nataka kuuliza viongozi wetu MPs kutoka Western wakumbushe rais ya kwamba elimu ndio msingi wa pekee kwa jamii ambayo ni maskini na jamii yote ambayo haijiwezi. Alafu niambie wapiga kura wetu wawe macho kwa sasa hivi. Sasa hivi ni wakati ambao wanasiasa wameibuka wengi. Mtu ataandika tu kwa leso jina na anakuja naombea kwa hiyo leso kura, na anasahau ya kwamba baada ya kura kuna maisha. Tuchague mtu ambaye anajua umuhimu wa masomo na ni mtu ambaye ana marafiki kama kina Felix, wanaweza kumuita wakuja waongee mambo ya wananchi kwa studio kama hii. Kuna MCA fulani hata amechaguliwa, lakini tu network hata kufika hapa kwa studio anachukua muda mrefu. Sio semi MCA wangu tu wa nyumbani, wengi katika sehemu mbalimbali ndugu.
Na kabla tu hatujafunga, sitakosa kuuliza hili kwa sababu kuna mtu ameuliza, anasema kuna wakati umezungumza kuhusiana na ukasema kwamba unataka kwenda kuongea Kizungu, inamaanisha kwamba kuna mtu hajui Kizungu mahali na Kiswahili?
Kuna shida kubwa huko kwetu mahali natoka. Kuna wao watu wanatafuta ubunge, hata sijui IEBC itawakilia namna gani. Hizo msarakasi tu wanatafuta kupandisha jina yao ipande ikuwa kwamba anatafuta ubunge ili mbunge ampe pesa na narudi. Kuna huyu mnyama anashika kuku, alangua mlulia mlisimba, anaitwa Lisimba kwa Kiluhya. Kuna wakati fulani alitoroka mvua na akaenda akaanguka mtoni. Kwa hivyo kuna watu wanajaribu kutoroka mimi tairi 10 wakifikiria wanatoroka mvua ambaye ni mimi, lakini hapo mbele kuna mtoni wanaenda kuanguka ndani.
Unazama.
Na wakati watarudi nyuma sasa ndio watapata mimi na mimi sasa nimeshika ground. Sasa vile wameshatoka waende ama tu hapo hapo katikati tutamalizania hapo tu ndugu Felix. Kwa hivyo Kiingereza, English is very important ukiwa kwa parliament yoyote iwe assembly, kwa sababu miswada inapitishwa kwa English, sio kwa Kiluhya ama kwa lugha yote ile. Hata uwe national government, unaona Oscar Sudi anahepa mikutano fulani kwa na ni rafiki huyu jamaa anasema wanakuwa pamoja kule Eldoret.
Siseme kitu mtazamaji.
Asante, asante ndugu Felix, nataka nishukuru wananchi wa Mayoni waliniambia nitume salamu, na unajua Mluhya kama kawaida salamu.
Yes.
Niambie watu wa Makale nitakuja kuwakomboa kwa shida. Kwanza Makale wako na shida, unajua MCA wa zamani alikuwa anatoka huko. Sasa huyu mwingine atembea hata huko kidogo. Kwa hivyo watu wa Makale wakuwa watulivu na kuja huko.
Watu wa Shakula naenda kuwaletea taa hii sola tu ya ndogo ikuwe ikiwasaidia. Najua watavunja, shida ukiweka wanavunja. Vile walitoa Marinda huko chini. Na taa niliweka huko hapo Marinda kwa soko chini wakavunja, lakini hiyo ni kukosea wananchi. Kwa hivyo nitawaletea taa na tutaendelea kuwasaidia. Mambo ya basari, Mheshimiwa mbunge kuna yenye ametoa ya grade 10 last week. Nafikiri in the course of this week kuna basari inakuja. Watu wajitokeze wachukue basari, watoto wasome. Na asante sana kwa wananchi wa Mayoni na Matungu kwa jumla. Pia wewe nataka nikushukuru na nishukuru runinga ya West TV. Nimeona vyama huko kwetu mmeshika wakina mama. Tuendelee kulinda jamii namna hiyo na eneo letu la magharibi.
Asante.
Asante
Asante sana Bwana Vincent Atito wa Mumia, kutokea kaunti ya Kakamega, Mayoni Ward aka Tairi 10.
Tairi 10.
Nafikiri tutakuwa tunazungumza mengi mwaka huu kwa sababu tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Asante. Nipo tayari ndugu yangu. Wewe ukiniita nafika haraka.
Asante.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, asante sana kujiunga nasi hapa kwenye Westv Staftahi, ikiwa zimesalia dakika 2 tu kutimu saa 4 asubuhi. Nasema asante sana mwelekezi wangu Kelvin Kibet. Tukutane saa 7 kwa taarifa ya West TV. Mimi naitwa Felix Okubasu. Kwaheri.